Bana, baada ya Yanga kuwa mabingwa rasmi katika ligi kuu NBC nchini Tanzania, leo Haji Manara kwa niaba ya klabu yake ambayo anaisemea ya Yanga anazungumza na waandishi wa habari. Ni vitu gani ambavyo anaenda kuzungumza na waandishi wa habari? Fuatilia kipindi hiki kupitia hapa Simamia TV. Jina langu mimi ni Anko G na nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Bwana, press ya leo inafanyika hapa katika ukumbi wa GSM jijini Dar es Salaam. Hivyo endelea kufuatilia kipindi hiki ili uweze kujua ni kitu gani ambacho Haji Manara anazungumza kwa niaba ya klabu yake anayoisemea ya Yanga.
Ya watu wa mtaani mtaani. Kama una huyu ni mpuzi mpuzi mmoja tu ana chuki zake. Na niliwaambia wote, watangazaji wote, hiki sicho kitendo sahihi. Hii mnatengeneza sio. Mbaya zaidi mnakwenda kwenye redio, mnakwenda mitandaoni. Nikenda mbali zaidi mpaka kiongozi wa ile redio nikamwambia, mmoja viongozi. Lakini mimi muungwana, nikasema inawezekana labda kuna mahali nimemkosea mtu sijui. Siku moja nikamkuta Benjamin Mkapa, Simba wanaenda kukabidhiwa kombe, mtanikumbusha walikabidhiwa na nani mwaka jana 2021, nadhani na Mungu, sio? Si ndio mechi hapo kukabidhiwa kombe? Nadhani ndio mechi yangu ya mwisho Simba hiyo. Half time nilikuwa naongea tena kiongozi wa Namungo Omar Kaya. Nikamwona yule bwana, nikamwambia tuna nini yule eh? Ba Sheikh. Sheikh, hebu niambie ndugu yangu, mwaka mzima unanishambulia mara hiki yote nimevumilia. Hili la mpaka kufika hapa nini ziada? Kuna mahali nimekukwaza? Hapo nishawaambia wanzie wote, labda kuna mahali niambie, kama mimi binadamu inawezekana nimekugonga mahali bila kujua, niambie wapi. Unajua ile chupli chupli zile. Nakuja ngoja kidogo, tuongee baada ya mpira. Baada ya mpira furaha ya ubingwa hatukuongea tena. Mungu akaleta rehema zake alivyozitaka yeye kwa kudra yake, nikaondoka Simba. Subhanallah. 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 Attacking juu yangu zilikuwa si za kawaida. Huyu mtu ovyo, tuliwaambia Simba, huyu mtu hafai katika jamii, huyu hata mimi nashangaa wadhamini wake Azam TV, sijui Asas wanaendelea na hivi. Imagine hapo anakupiga mpaka kwa biashara zako. Sikujibu, mashahidi nyinyi wote na Watanzania wote walikuwa mitandaoni wanajua, sikuwahi kujibu mpaka najiunga Yanga. Ndo Mtume Muhammad alikuwa anatengeneza clip. Siku moja limetoka ile mechi ya Zanaco, tumeenda pale mechi, nikaenda zangu na wenzangu TCC Club Twanga wanapiga. Sasa kulikuwa na kikundi kidogo cha washabiki wa Simba, wale watatu, wewe mmefungwa leo, vitu ambavyo vya kawaida kwa sisi. Yeye kaichukua ile akaipeleka kwenye mtandao wako kwamba Yanga wananisomea hawanitaki. Yanga wale waliosimama watu 60,000 kunipokea kwa shangwe, yeye kakichukua ili mradi akanitukana, akanidhalilisha, sikuwahi kujibu. Nikasema huyu mimi Mzaramo, mimi ninanongwa. Nikasema ipo siku yake. Ipo siku yake. Na ana mpambe wake sasa hivi, sio anaitwa Voruma, si Goruma, simjui maskini. Yule kanita mpaka mi cockroach. Sasa hivi watakimbilia wote kuna kufuta zile post. Uzuri wake ndio maana niliweka hivi. Zote ninazo. Zote hizi zote, haya matusi yao anzia haya yote, hizi zote na folder maalum kwa ajili yao. Haya matusi yao haya mwaka mzima yote haya niliweka akiba. Mimi sio mjinga, niliweka akiba. Juzi nimebox ngumi moja tu, yule mmoja kaangukia, mmoja kaenda kule, yule mmoja akasema twende polisi, mwingine twende mahakamani. Polisi, mimi naogopa polisi kwa kesi hii, sina wafunga asubuhi nyie, sababu polisi nikifika nikiwekea hizi tunachukua nyie, naambia twendeni lock up. Very unprofessional watu. Unatumia yule kanita cockroach. Cockroach. Kachukua picha yangu moja na shangilia goli, si na Senzo, si na Hersi, yani kaiweka kama vile tunafanya vitendo ambavyo very unprofessional. Yule mwingine alikuwa anachukua nyani. Nyani anamweka. Nyie mashahidi. Leo anatafuta sympathy, anasema oh, huyu hata kunifundisha kazi. Kazi gani wewe kufundisha? Wewe ulipokuwa umeenda kunipeleka TAKUKURU ulikuwa unaona sawa eh? Wewe ulipokuwa unataka kuniharibia mimi na partners wangu sawa eh? Mnatafuta huruma sasa hivi. Polisi Hela yao mawakili wao wanaoshtaki nitalipa mie, wawai asubuhi. Hela ya mawakili wao. Hawa watu wanatumia redio ya mtu vibaya. Wamenyanyasa Yanga, umekataliwa ukatibu kwa sababu huna qualification. Umenyang'anywa mauaji na wachezaji, huna sifa. Usitumie fimbo hiyo kuipiga kila siku Yanga. Hapo nataka tukae kimya. Wenyewe kuambia uhuru wa mawazo. Uhuru wa mawazo na maana Yanga haina jema. Mimi nimezungumza na viongozi wake. Nimwambia mimi namaliza leo press, ndio nishamaliza, sina tena nongwa, lakini wafundishe na nini vijana, msitafute magomvi na watu ambao hamna sababu nao. Msitumie uandishi wenu, msitumie platform zenu kudhulumu wengine. Unakaa kwenye redio unampiga mtu hana nafasi ya kujibu. Unakaa kwenye redio unamwita mtu mtu wa hovyo, mtu alafu unatoa sababu ya kutaka kunigombanisha na watu wengine. Unatafuta mob support ya upuuzi uliofanya kama huu wa mwaka mzima. Mimi sio binadamu. Mimi sipaswi kujibu. Wewe unadhani utamdhalilisha mwenzio kila siku bila kujibiwa? Yaani wewe mwaka mzima mwenzio ananyamaza tu. Na kama mlikuwa mnasoma zile comments, ingieni mtaona watu wanawauliza, wewe bwana kakukosea nini? Mbona kila siku ni huyo huyo tu? Huna story nyingine? Kwa hiyo nataka mimi nikae kimya hivi. Najua nini? Walishatengeneza dhana mbaya, labda anatuogopa. Mimi nimezaliwa hapa, kutoka hapa mpaka nilipozaliwa kwa Dr. Khan Hospital hapa. Birth certificate yangu imetoka hapo. Mpaka kwetu Kariakoo hadi ni viwanja 6, 10 vya mpira. Sitambii kuzaliwa Dar es Salaam, of course nimezaliwa Dar es Salaam na hapa ni New York. Lakini nakuonyesha kwamba yaani nimuogope shekhe, dawa zaje mimi kumuogopa? Urunga si Urunga, nani Urunga si Urunga nawezaje? Anasema hana niombe au ana juzi kaniposti, ananitania, anaweka dhihaka. We shekhe, kijana mdogo ndio kwanza unaanza maisha, mtu yenyewe unaomba Mungu, Riski yenyewe ndio kwanza unaitafuta, bado uko ajira hujapewa. Tuna taarifa zote sisi. Unaenda kumtukana mtu ambaye kakuacha maili milioni, ndugu yangu, ya nini? Tafuta, hujui kesho yako itakuwaje. Kwa mimi naweza nikawa bosi wako, na uwezo wa kuajiri bila wasiwasi wote. Sasa mimi naanzisha redio yangu kesho kutwa. Sasa nitachagua. Sasa kama nikivutika na wewe sina kuchukua. Naanzisha redio, labda niwape hiyo hint. Muda si mrefu ujao. Yangu. Sasa nitakuchukua na wewe banjo, njoo hapo ombe Mungu. Lakini wewe ushaanza kunitukana kila siku. Halafu siku kama huyo ndo hata kumuona sura yake sijawahi. Ya Rabbi stara. Lakini akiamka asubuhi, Haji, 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 Haji. Watu sasa mimi juzi jamaa ananitumia, nasoma zile comments, sema wananchi kiboko. Mimi ndo maana washabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga vidume bwana. Kazi ya kujibu wanafanya wao. Wewe unaniambia Bugatti, wewe endelee na kazi nyingine ya Young Africa. Hawa tuachie sisi. Na wanawanyoosha kweli kweli. Unatugombanisha na Yanga, tugombanisha. Mimi nawagombanisha na Yanga. Yanga wenyewe hawaoni posti zako. Ushawahi kusema jema wewe la Yanga? Yaani wewe kutwa ni Yanga, kutwa ni Hersi. Utamweza wapi Hersi Saidi? Technician. Unapambana na mtu ambaye hata yani anaweza sio kukuajiri tu kama mfanyakazi wa kawaida, houseboy. Unakaa unamtukana hata akiamka asubuhi Hersi. Alafu uwe mmoja alitetea, unajua yeye ana family, ana mke na watoto. Kwa hiyo sisi wakati tunatutukana tunakuwa wake zetu hawapo na watoto wetu wanakuwa hawapo. Peni ile inakuwa yenu nyie tu. Kwa hiyo sisi tunakuwa hatuna wake na watoto. Mlidha, unajua akili yao na baadhi yao, unajua wako wengine si kwamba walisema vizuri, wako vijana wadogo wadogo na wajua wengine wakubwa. Ndio uandishi unakosoa wewe kila posti kila siku every day ni Yanga mbaya, Haji mbaya, Hersi mbaya, every day GSM mbaya. Alafu unasema Haji anatugombanisha na waandishi na sisi. Shafi yule pale, Shafi mimi anipigaje? Haipigi Yanga, lakini anapiga. Kuna siku na umefanya vizuri unasifia. Oscar haipigi.
Kitenge hatupigi, unapiga kuna siku unasifia. Wale si kina Gift Macha hawatupigi, watupiga kuna siku wanasifia. Sasa wewe mtu, yani timu hiyo hiyo tu mbaya, Haji msemaji wao mbaya, Hersi mbaya, Yanga mbaya na matusi juu, hapo nataka tukae kimya tusikujibu. Nazo zile kama 100 akiendelea na sasa hivi sifyatui kuanzia nafyatua kuanzia nyonga kwenda juu. Mimi shekhe na nyamaza tu, mimi sio bwege. Naweza nikawa bwege kweli Haji, mimi niwe bwege. Yaani mimi nimezaliwa mjini niwe bwege. Sasa sio hivyo, mimi na nyamaza kama mimi bwege, mimi bwege. Moja tu. Wamepepesuka, yule kaenda kulia, yule kaenda kushoto, wanatafuta polisi. Polisi shekhe iko hapo, nikawachukulie mia rabi, niwawaie. Natukana watu hapo, mnataka kukimbilia polisi. Juzi kenda, angalieni nyinyi mlikuwepo waandishi. Look, look guys, look, look, nyinyi mashahidi. Juzi tu kuna mwandishi alisimama hapa akaniomba kwa sababu ya posti yangu kuhusu siku ya maalbino duniani niseme kitu ili nyinyi mpate material, watu wa TV wote mlikuwepo hapa. Nikaisema vizuri kwa utaratibu na nikaelezea changamoto ambazo yeye kenda kakata kipande maksudi kibaya ambacho kenda kakipeleka kule, anasema kwamba mimi natafuta huruma, ametukana watu mule. Mimi shehe natafuta huruma, mimi naogopa kuitwa albino, mimi naogopa kutukanwa. Ni wewe mwenyewe mtoka zaidi ya mara 100, nimpungukiwa nini? Sana sana fedha anaingia. Nani ananiweza kwa endorsement kwenye watu wa football nchini? Matusi yote mnanitukana leo, linakuja benki hili, mara linakuja kampuni hili. Watu wanaangalia nani ambaye ana kiki kwenye nchi. Kwenye football, yes, Bugatti. Whether unataka, utaki, ndio hivyo. Haya makampuni yanafanya research. Watu wao wa marketing wanafanya research. Tuna product hii tunataka iende. Nani ataipeleka sokoni? Shekhe, utaishia kupewa yale mambo yetu, lakini hii huwezi kupewa. Una kampuni serious ikaje kufanya endorsement na wewe? Sababu wewe uwezo wako ni maarifa ya kutukana watu. Sikuja hapa lakini nataka niiweke kwa sababu niliwaambia miezi mitatu nyuma naweka akiba. Kwa hiyo mimi nikisema kitu namaanisha lazima nijibu. Tunaviomba vituo vya radio, vituo vya television, magazeti, bloggers na nyinyi wote. Yanga haikatai kukosolewa. Sikuja hapa kukataza kukosolewa. Tukosoleni kwanza kwa heshima. Hamwezi kutukosoa keuni tu. Hiyo la kwanza kwa heshima. Hii ni klabu ya watu. Ina miaka zaidi ya 80. Hata wewe baba yako au babu yako ukitaka kuongea naye lazima unapotaka kumkanya kitu au kumkosoa au kumwelekeza, unayo heshima kwa age yake. Inaongozwa na watu wasomi, ina wanachama maelfu na maelfu, ina washabiki mamilioni. Huwezi kuikosoa kama vile unakosoa timu yenu ya Kimbigigwa au Chanchengego. Na ukishatukosoa isiyo mwendelezo kwamba unatafuta makosa tu. Ndio hicho ambacho mimi nalilia. Sasa siwezi kukubali kuona eti wewe kila siku unaisema Yanga, alafu mimi nakaa kimya. Viongozi wa Yanga kina Msola wananishangaa, huyu aje hapa sasa nafanya nini? Yanga inadhalilishwa kila siku, yuko kimya. Senzo asema Haji, huwezi kukuzoea hivi. Wana Yanga wananishangaa, mbona huyu Haji alipokuwa kule kwa fanya hivi? Alafu angalia. Ngoja ninywe maji kwanza. Maana kwanza nicheke. Eba juzi sasa wameanzisha mpya. Walianzisha toka wakati ule kwamba mabibi na mabwana, samahani kidogo, kwamba mimi ni mshabiki wa Simba. Mwanzo walisema, mwanzo walikuwa wameniandalia mabomu, Yanga ikikosa ubingwa ionekane mimi nimekuja kuhujumu. Sasa hivi sasa wanatengeneza sinema, mimi ni mshabiki wa Simba. Sasa basi kama hivyo ni raha. Kama kuna mshabiki wa Simba yuko Yanga afu mkija anawapiga na ubingwa kawanyang'anya, basi sawa. Wasinye Simba mazuzu sana. Mshabiki wenu anakwenda kuisaidia Yanga kushinda ubingwa, mtakuwa mazezeta nyinyi. Kitu cha ajabu hiki. Sheikh, mimi nimezaliwa na Sunday Manara. Mimi nimezaliwa na Sunday Manara, best player wa football of all time wa nchi. Legend wa Young Africans.
Mimi nina blood na Yanga.
Kutokea hapa katika ukumbi wa GSM Posta jijini Dar es Salaam, mimi ni Anko G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika.